Tukitoka mahakamani, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imesema idadi ndogo ya wanaojitokeza kusajiliwa kuwa inasababishwa na ukosefu wa stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho miongoni mwa vijana.
Kamishna wa IEBC Justus Nyangaya, ambaye alizuru kaunti ya Kisii, alisema kaunti hiyo ina jumla ya vitambulisho 13,000 katika afisi za chifu na manaibu wao ambavyo havijachukuliwa mpaka sasa.
Nancy Okware anatuarifu zaidi kuhusu shughuli hii katika kaunti mbalimbali.
Zikiwa zimesalia siku 11 kabla ya kukamilika awamu ya pili ya shughuli ya kitaifa ya kuwasajili wapiga kura, idadi ndogo wanaojitokeza kusajiliwa inazidi kushuhudiwa katika kaunti nchini, huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikilenga kusajili wapiga kura wapya milioni 4.5. Kamishna wa tume ya IEBC Justus Nyangaya alisema jumla ya vitambulisho 13,000 havijachukuliwa katika kaunti ya Kisii, huku vitambulisho 10,000 vikiwa haviko tayari tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, hali anayosema inachangia vijana kutojitokeza kusajiliwa.
Young people was our target. Please let them know that we are waiting for them to register them. They have a big role to play in electoral governance in this country. And if they don't do that, others will do it for them.
Hali sawia imeshuhudiwa katika kaunti ya Murang'a ambapo maafisa wa tume hiyo wamelalamika kuhusu idadi ndogo wanaojitokeza kusajiliwa. Afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti hiyo Joseph Mukewa alidokeza kwamba kufikia sasa wapiga kura 5,575 wamesajiliwa kati ya 156,632 wanaolengwa katika kaunti hiyo.
Ni percentage ya 3.5, kwa hivyo bado tuko chini sana. Hii zoezi ndilo la mwisho, ndio kuelekea uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo hatukutakuwa na nafasi nyingine.
Sometimes we even have a youth that has an ID and they will show you the ID on your face and they will tell you that they are not going to register. That is very unfortunate.
51 54
54 81.
Katika kaunti ya Garissa, tume ya IEBC imewahimiza wanasiasa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kusajiliwa kupiga kura. Meneja uchaguzi wa tume ya IEBC huko Garissa, Hussein Gure, amesema kuwa wanasiasa wanaweza kubadili mtindo huo kwa kuhamasisha umma.
We are following the pastoralists to where they are with our registration teams to be able to register them, and when they come back later on during the election, they'll be able to vote.
Nancy Okware, Darubini.